Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili, makala mbalimbali za michezo, bila kusahau kurasa za magazeti na matokeo ya mechi zote zinazotokea nje ya nchi na ndani ya nchi ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ya Lujewa Talent, bila kusahau kuturn on notification. Thanks for watching. Kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa anayejulikana kwa jina la Carlos Graves Carlinhos, Carlos Fernandes Carlinhos, inasemekana ameshavunja mkataba, yani kiuhalisia ni kwamba ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa na hatimaye amerudi kwao nchini Angola. Mchezaji huyo alijiunga msimu wa 2010 na 2020 2021 akijiunga kwa mkataba wa miaka miwili ambapo ilitakiwa amalize mkataba wake mpaka mwaka 2022, lakini basi mambo kwa kuwa magumu kwa upande wake au kutokana na sababu zake mwenyewe binafsi, basi ameamua kuvunja mkataba na kuachana na klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Africa na hatimaye kurudi kwao nchini Angola. Mchezaji huyo ikumbukwe, kabla hajaingia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa alikuwa anacheza huko Angola na hatimaye alikuwa tumetoka kwenye ile tunasema lockdown ya corona ambapo ligi ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini yeye kabla ligi haijasimama alikuwa anacheza kama beki wa pembeni, lakini alipofika Dar es Salaam Africa, mwalimu ambaye alikuwa anafundisha kipindi kile anajulikana kwa jina la Zlatko Bwana Krmpotić, yes, alimpa nafasi ya kucheza kama kiungo wa katikati kutokana na aina ya uchezaji aliyokuwa nao bwana Carlos Carlinhos. Kwa hiyo yeye akawa anacheza kama kiungo mchezeshaji na hatimaye akaanza kucheza kama winga na kuna mara kadhaa amecheza kama mshambuliaji wa mwisho. Mchezaji huyo alikuwa ni aina fulani ya uchezaji wa kipekee kweli kweli, na kwa sababu alikuwa ni one touch, pasi moja anatembea, pasi moja anaondoka, pasi moja, basi ndio mambo yakawa hivyo. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea, mchezaji huyo mpaka hivi sasa kashang'oa ama ameshavunja mkataba na klabu ya soka Dar es Salaam Africa na hatimaye na kuondoka kurudi kwao nchini Angola. Mchezaji huyo amecheza katika klabu ya soka Dar es Salaam Africa huku akishiriki michuano yote ambayo Yanga ilikuwa inacheza, na mara kadhaa ameshakutana na kadi nyekundu, alishakula mara moja, kadi za njano za hapa na pale, na hatimaye amesaidia Yanga mara kadhaa kupata ushindi, ikiwepo mechi dhidi ya ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo, yes, ndiye alifunga bao kupitia kwa cross ya Kibwana, yes, kama sikosei. Pia walifunga alipokuwa na Mbeya City, alitengeneza kona na Mtibwa pia alitengeneza kona. Ni mara kadhaa kweli kweli amejitahidi kuisaidia klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa, lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyo kasepa kaondoka kwenda nchini kwao Angola. Je, kama mwananchi shabiki wa soka ya Dar es Salaam Africa unamwambiaje mchezaji huyo ama unazungumziaje swala hilo? Lakini kama pia shabiki wa timu nyingine, je, unazungumziaje swala la Yanga wachezaji kuanza kuondoka na wengine kuanza kuvunja mikataba? Unaweza kwa comment hapo chini bila usahau kusubscribe, kulike na kushare, kufollow katika kurasa wetu wa Instagram at thanks for watching.